Oi, inakuaje? Mambo vipi? Karibu tena kwenye YouTube channel ya East Africa TV. Mimi hapa ni update wako, naitwa Shineda himself. I'm ready kupa update zote zilizotufikia siku hii ya leo kupitia YouTube ya East Africa TV. Sasa tangu siku ya jana na mpaka leo Alhamisi, story imekuwa moja tu kuhusiana na ile press ambayo ameifanya Haji Manara alipozungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kitu ambacho kimemtoa rasmi ndani ya klabu ya Simba. Kumekuwa na story nyingine tofauti ambayo imetoka siku hii ya leo kwamba watu wa karibu na Mo Dewji wamesema anataka kuachana na klabu hiyo, na kumekuwa na komenti nyingi sana mitandaoni baina ya watu maarufu, mashabiki na watumiaji wa mitandao kuhusiana na sakata hilo la Haji Manara. Mmoja wapo aliandika ni msanii wa Bongo Flava Captain TundaMan na shabiki wa klabu ya Simba. TundaMan yeye amemvaa Haji Manara kwa kusema hajapenda kitu ambacho alichokifanya, kwenda moja kwa moja kwenye vyombo vya habari kuzungumza vitu vinavyomuhusu Mo Dewji pamoja na CEO Barbara. Nikinukuu huu ujumbe ambao ameuandika Captain TundaMan kwenye Instagram yake, unaeleza kuwa kifupi, sijapenda namna ambavyo rafiki yangu Haji Manara alivyoeleza kuhusu timu yangu pendwa, hasa kwa maslahi ya baadaye. Kitendo cha kusema kuwa yeye ndiyo mtu pekee ambaye amesababisha Simba ikawa inajaza mashabiki kwa wingi ni kuwakosea heshima wote waliojitolea kuipambania Simba, lakini pia kaonyesha ubinafsi wa hali ya juu. Kwa mfano, mimi binafsi nimefanya mengi kwa kutumia nafasi yangu na kipaji changu kupitia muziki na ushawishi wa kujenga hamasa ndani na nje ya Simba bila malipo yoyote, na bado ni mwaminifu kwa Simba yangu. Ukisema Simba umeipigisha ndondo ili tu wachezaji wapate posho, inaweza kuwa ni jambo la heri ndani, lakini nje ya klabu inajenga taswira hasi na kushusha hadhi ya klabu kibiashara, yani upande wa branding. Pia unapomshutumu mwenyekiti Mo Dewji na CEO Barbara hadharani, ambao kimsingi ni viongozi wa taasisi kubwa ya Simba, pasi kujali uhalali wa taarifa hizo, ni kuidhalilisha klabu na kuharibu mahusiano baina ya viongozi na future ya Simba kwa ujumla. Kuna wapenzi wengi wa Simba ambao wamekuwa wanaisaidia klabu kwa hali na mali bila kutaka hata kutajwa majina yao, na wala hawajawahi kufikiri kufanya mkutano wa hadhara kusema madhaifu ya Simba kama alivyofanya my brother Haji. Kwani naamini kulikuwa na njia nyingi na taratibu za kitaasisi ambazo my brother angezifuata na kuwasilisha hoja zake kimsingi bila kuleta taharuki yoyote. Imani yangu naamini kuna watu nyuma Haji wasiopenda maendeleo na mafanikio ya Simba, hivyo wametumia hili na kutaka kuivuruga na kutenganisha mshikamano wetu wana Msimbazi ili kufelisha malengo ya club na kumvunja moyo kiongozi wetu Mo Dewji na kumtoa kwenye reli kwa kusingizia sababu za ushindani wa kibiashara na umaarufu. Hata kama ni ushindani wa kibiashara, ni upi na nani na kwa lipi na kwa maslahi ya nani? Anauliza Tunda hapo. Pia my brother Haji, kumbuka kuna kesho, kuna tofauti kubwa kati ya mtu binafsi na taasisi, hasa ukizingatia bado unahitaji fursa ya kufanya kazi za taasisi. Maneno ya msemaji wa zamani ni ya kupuuzwa na kutupiliwa mbali, kwani hayazingatii weledi wa utendaji wa kazi. Yana nia ya kumkimbiza Mo Dewji ili asuse na kusababisha udhaifu kwenye timu na kuwapa nguvu zaidi washindani wetu. Akaweka hashtag ya Simba Damu. Sasa hii ndio comment nzima ambayo aliandika msanii TundaMan kuhusiana na hili sakata linaloendelea baada ya Haji Manara kutoa maneno kuhusiana na waajiri wake wa zamani, naizungumzia Simba pamoja na Mo Dewji mwekezaji mwenyewe na CEO Barbara Gonzalez. Komenti yako kama wewe shabiki wa soka, komenti yako kama wewe shabiki wa Simba, komenti yako kama wewe shabiki wa Yanga kuhusiana na hichi kinachoendelea kwenye sakata hili la Haji Manara ni ipi? Issue ni simple tu, iachie hapo chini kupitia YouTube channel ya East Africa TV. Pia fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ya East Africa TV, huwa tunaweka habari tofauti pale kuhusiana na kinachoendelea kwenye dunia ya sasa. Fika mbali zaidi kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv. Pia fika mbali zaidi kwenye Twitter yetu ya East Africa TV. Mimi hapa naitwa Shineda himself na Instagram pia anapatikana kama Shineda Infos. I'm out kwa sasa.